Za Roho Mtakatifu. Nguvu kwa sababu umelifuatilia neno. Kuomba na kufunga, kuna nguvu mpya, kuna nguvu ambazo zitaongezeka kwako kwa nguvu zile ambazo umekuwa nazo tangu umjue, na nguvu hizi zitakuwezesha kupewa mabawa, utapaa juu. Nguvu hizi zitakuleta juu, zitasonga wakati ambapo unaendelea kulifuatilia neno pamoja tena na kufunga na kuomba, ndipo unaenda juu zaidi, unainuliwa juu zaidi, yani unamkaribia Mungu, unakaribia ukuu wake, unakaribia uso wake. Kwa hivyo kile kitakusaidia uende juu zaidi aliko Bwana, maana Mungu anakaa juu, wewe unakaa chini, na wakati ambapo jaribu limekuja umeshuka chini, fuatilia neno ambalo ni Mungu mwenyewe, litakusongesha karibu na yeye, na uongezee maombi, na kama hali bado funga. Wakati umepokea nguvu mpya, umepaa juu kama tai, hauzimii, hauchoki. Wale huinuliwa juu kimaombi hawachoki, hawazimii, hawakati tamaa, hawakai chini. Siri ni ajabu. Yaani ukilifuatilia neno hautachoka kumtafuta, hautasimia kiroho. Wapendwa, kumbe kuna kusimia kiroho. Hatutasimia. Ni nini itafanya tusimie? Ni mambo ya chini hapa. Kuna vinyoka vidogo vidogo vilikuweko tangu mwanzo, hizo ndizo zinatuuma jamani. Wakati tunafuatilia neno hatutasimia, hatutaishiwa nguvu, hatutateremka chini, hatutachoka, tutakaza. Kwa hivyo nakutia moyo, hiyo ndiyo jinsi na namna ya kumngoja Bwana. Upokee mapawa, inua sauti, maana ako tayari kusikiliza sauti yako ukiomba, kwa amani yako, kwa changamko lako, kwa sisimuko lako, haupaki hapo. Na mashimo yale ambayo shetani amechimba wewe uanguke ndani, atayasipa mashimo hayo. Bwana asipe, itafunikwa. Haiko mbele, haiko kwa watoto, haiko kwa huduma, haiko kwa kazi. Mungu anafunika mashimo. Utelezi Bwana anaondoa. Hatutateleza wapendwa. Bwana anakuondolea utelezi, wewe ambao umemngoja Bwana kwa maombi na kufunga, utatembea katika utambarare wako. Haleluya! Na anasema kwa sababu umemngoja kwa saburi. Saburi ndiyo wale wamngojao kwa saburi ni wale waombao na kufunga na kusali na kushukuru. Atatia wimbo mpya kinywani mwako, ati ndiyo sifa zake Mungu wetu. Kuna wimbo mpya kwa wale wanamngoja Bwana. Wapendwa, wimbo wako huko, kila mmoja ataimba wimbo mpya. Yangu si yako, mimi nina wimbo yangu, wewe una wimbo yako. Inategemea na kilio vile ulimlilia, inategemea na nguvu zile ulipokea kwake. Yule amepokea nguvu hushuka na wimbo, hushuka na changamko, hushuka na ujasiri, hataogopa. Wimbo mpya ikija, jamani, hauogopi na inaenda tu na sauti yake, soprano au bass, yote inamtukuza Bwana. Kwa hivyo kuna wimbo mpya, na kumbuka, wimbo huu haumsifu mwingine. Wimbo huu unasifu Mungu ambaye.
Ongeza kiwango cha kufunga, hiyo ndiyo italeta nguvu. Walio na nguvu wakifika mahali kuna hatari, hatari huogopa na kunyamaza. Majambazi waogope na kunyamaza, watakusalamia kwa heshima. Wakianza kushindana, wachana na huyu aende, ngojea wa pili. Itegemee jamani, ambie jirani, mngoje Bwana. Wapendwa, wasiomngoja hawafanani na wale wamngojao. Wewe wacha waone nguvu ndani mwako. Nguvu ulizo nazo zinashinda majambazi. Nguvu ulizo nazo zinashinda wachawi. Nguvu za Mungu zinashinda waganga, zinashinda umasikini. Hata ukilala njaa siku moja hautakufa. Bwana ameruhusu ufunge. Elewanga mapenzi ya Mungu, na wakati wa Bwana ndio unaofaa. Ngojea wakati wa Bwana, na ni yeye ajuaye. Kama ameona hali hiyo iprolong mpaka 2 years, we ngoja, maana atakapokuja atadouble hiyo 2 years, atakuja na kila kitu. Tumeona wale wamekuwa chini jamani, maana wamemngoja Bwana. Atajenga nyumba, hajamaliza, na gari linakuja. Bwana anamwelekeza, ongeza, ongeza rumu ya nyumba. Nyumba ndiyo hiyo, gari limekuja, anaongeza ng'ombe, anaongeza kuku, anaongeza vitu. Wapendwa, toka huko, hatujui jinsi na namna alivyowasiliana Mungu wake na kumngoja. Huenda mateso na machungu alipitia, Bwana amedouble na ameleta double double. Kwa hivyo vyako vinakuja, waliokuweka ndani ndio watakutoa. Kwa hivyo utawaona tu wakisema Mungu wako amekuhifadhi hata sasa. Je, uko ama ulikufa? Usinyamaze, usijibu vingine. Niko, Bwana amenihifadhi hata sasa. Elijah alisema niko, Danieli alijibu niko, hivi leo wasema niko. Huduma bado inaendelea, ndio moto zaidi. Bado mnahubiri, ni fire. Haleluya. Hatutaogopa. Haleluya. Wataona, ati wengi wataona na kuogopa. Wengi si mmoja. Wewe ambaye umemngoja Bwana, ni wengi watakuona. Maana ni kwa nini wakuone? Uko juu. Kilicho juu kila mmoja anakiona. Ndege ikipita juu, hakuna kufinyana, kila mmoja anainua tu macho na angalia. Wengi wataona na kuogopa. Waliokudharau wanakuogopa, maana wataona maajabu ambayo Bwana ametenda. Watasimulia wenyewe, watakuwa na testimony kwa yale Bwana ametenda. Ndio maana huwa wanasema huyu amekuanga tu, huyu ni Bwana ametenda. Na ukiona chaelea kimeundwa na kina karama yake, Mswahili akasema. Kwa hivyo ukiona kinaonekana ni kwa utukufu wa Bwana, kuna mahali Bwana amemtoa. Mungu atusaidie. Na kutia moyo ya kwamba wapendwa, huyu Mungu ni wa huruma. Huyu Mungu hana ubaguzi wala hana mapendeleo, haangaliangi sura. Wakati wewe unakataliwa, yeye anasema kuja kwangu. Wakati wewe unashushwa mpaka wakuacha hapo, mpendwa atakuja na kunyosha mkono na kuinue tena. Namalizia nikisema hivi, wakati huwa nakumbuka juu ya mwanamke aliyekuwa na tatizo la kutokwa na damu miaka 12. Ni Luka 8:43 hapo. Kila mke huyu alifanya, wapendwa, kila kitafanya wewe upaki kumngoja Mungu usisimie. Ukisikia testimony, ukisikia yale Bwana amewahi kutendea mtu, na uangalie kweli ni Mungu ambaye ametenda, utajitia nguvu, useme mimi naye nitakaza. Kila kilifanya mwanamke huyu amwendee Mungu, alikuwa anasikia kile Yesu amefanya. Alisikia Yesu wa Nazareti ameponya wengi, na leo anapita hapa tena. Yaani nakutia moyo wewe ambaye imani yako iko chini, mpaka ukisikia watu wamefaulu unashangaanga tu. Wewe.
Enda na imani ya kusikia na kuona yale ambayo Bwana amewahi kutendea wengine. Je, umewahi kuona lile ambalo Bwana ametendea wengine? Ndio maana huwa tunaweka ushuhuda. Na sasa nakutia moyo, kama unasimama kwa ushuhuda, simulia yaliyo kweli. Maana wewe uko unaangazia mtu aanze kukufuata. Na ushuhuda ni nguvu. Ushuhuda ambao wewe unasimulia ni nguvu za Mungu. Kwa hivyo shuhudia ushuhuda wa kweli ambayo ulitendeka kwako kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Na ni ile pia tunaiona kwa macho. Itaangazia mtu achukue hiyo imani na aseme, ehe, kumbe watu wanazaa, kumbe wanabarikiwa. Amesema alikuwa hapa na sasa leo ako hapa. Na uulizie alifanyaje. Kwa hivyo anza kuweka ujaribu vile yeye alifanya. Mwanamke huyu alisikia akasema, he, kumbe kuna watu wanaponywa. Na mimi miaka 12 nimekuwa nikitangatanga huko nje. Wakati unaenda huko nje kwingine tunasema ni tangatanga. Wakati unaendea kwa mganga ni tangatanga. Wakati ambapo nafanya visarakasi vingine ni tangatanga. Akasema, nimesikia na sasa mimi na mimi nitapenya. Na ninataka tu, maana hakuna vile nitapita juu. Na vizuizi hao watu ni wengi. Nitaenda kwa chini chini. Na udhaifu, wewe jitia nguvu. Wengi wamesimama wamemwangalia kwa juu, wanaenda kwa miguu. Kwa hivyo badilisha formula. Mbio jirani, wewe ukitaka umuone Mungu, wewe ambao una imani ya chini, badilisha mwele. Kama wanaenda kwa juu, wewe enda chini. Kama wao wamesimama, wewe anguka chini. Anza kuviringika. Watakutokea njia. Wapendwa, ukichukua formula nyingine watasema mwache apite. Haleluya. Mwanamke huyu alijiambia mwenyewe. Wapendwa, mengine ili umuone Bwana Mungu yuko tu. Yeye amekungoja tu. Bora wewe uamini na ujiambie mimi, mimi na ni mimi nataka kumuona. Jamani, alienda kwa chini na akasema tu sitamsalamia kwa mkono na hata niambia kitu. Imani yangu imenielekeza tu kulingana na testimony ya wengi wamepona, mimi najua vile nilivyo, hata hao wafuasi wake hawataniruhusu. Bora nipenye, nikuse tu pindo, tosha. Wewe imani yako imekuelekeza kufanya nini katika hali ile uliomo? Haleluya. Huyu aligusa pindo la vazi la Yesu Kristo, na Yesu alihisi uguso. Mwambie wewe unayemngoja, jamani, wewe ambaye umechoka, jamani, ukigusa Bwana atahisi uguso wako. Mungu anahisi, Mungu hutuhisi sauti yako, harufu yako Bwana anaijua, sura yako Bwana anaijua. Bora wewe ujiambie leo nitagusa. Mguse Mungu. Gusa pindo la vazi lake. Gusa Mungu, kumgusa Mungu kuna njia nyingi, na unamgusa kwa imani. Kuu mtoto yangu hajui. Akina mengine tumeyafikianga tu ile kwa maisha tangu kuzaliwa, tulikuwa tunaona tu kweli siku moja Bwana atatenda, siku moja Bwana akitenda. Yaani mahali Bwana ametufikisha ni ile ukiangalia hali ingine ni kama unaota ndoto. Tunaotanga ndoto sisi. Unaangalia na unaanza kuota ndoto. Ni mimi ama ni mwingine? Na unapiga picha. Yaani hali hii, huyu ni Mungu. Maana ukipiga map kwa jamii na uone hali yenye ulipitia na unasema, oi Bwana, asante kunifundisha siri ya kubaki kufuatilia neno. Umeshuka, fuatilia neno. Omba, niwaambie, usitoke kwa makoti. Na yakicha kama bado unaomba, ongeza kufunga.
Kuja tu, fuatilia tu neno, na hata unajiambia Bwana, wajua wewe vyote nimekabidhi mikononi mwako. Ndio maana Zaburi 37 5 4 5 kuna mahali pale maneno smart inatuambia kwamba tumkabidhi Bwana njia zetu, pia tumtumainie naye atafanya na ataitokeza haki yako kama nuru ya dhuhuri. Mke yule kulipambazuka, mbele za Danieli kulipambazuka. Kwa hivyo pambazuko lako laja, pambazuko lako linakuja. Enje kabusia olejera.